Ushindi wa magoli 2-0 wa Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe katika mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi umefanya mashabiki wa Yanga kuwa na matumaini na kuwa na furaha sana kuhakikisha kwamba mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wao kutetea ubingwa wao. Na hivi ndivyo ilivyokuwa baada ya game kumalizika, tulipata nafasi ya kufanya nao mahojiano.
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kuwapa afya njema wachezaji wangu na vile vile kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupendwa na watu, kuwa vipenzi vya watu. Unajua unapokuja sehemu kama hii Zanzibar, kuna wengine mpaka leo wanajifanya wale wenzangu na mimi kwamba wako VIPB. Kuna wengi ambao wengine hawajaja, lakini sisi tumekuja kutokana na mapenzi ya watu. Yaani mapenzi ya watu, tunapendwa na watu. Umeelewa? Na ndio maana tumekuja mpaka leo Zanzibar. Tumeweka kambi mimi na ndugu yangu. Sawa. Kiukweli leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wa kutembea, watu wa hamasa kila sehemu, yani mipembe ya ng'ombe, kwamba ilipo Yanga hipo, sawa, kokote ilipo Yanga sisi tupo. Mawili utukose hata kwenye runinga, sisi kwenye vyombo vya habari utatusikia, sawa, kwenye mitandao utatusikia, sisi hatujifichi, sehemu zote tupo. Alafu nizungumzie kwa upande wa timu yetu. Kikweli mimi niseme kwamba GSM wanatukosha. GSM wanatukosha sana, tuwafurahi sana GSM, tumfurahi sana Engineer Hersi kwa kwenda kutuvunjia mikataba wachezaji kama kina
Dennis Nkane,
Dennis Nkane, wachezaji wa kutoka biashara.
kina Ngushi Ngushi
Bwana, nakuambia ina maana Tanzania sasa hivi na ligi yetu kweli iko juu. Wewe unaenda kumvunjia mkataba Nkane milioni 600. Ah! Wewe engineer kaka, milioni 600 unaenda kumvunjia mkataba pale biashara.
GSM baba lao
Tumevunja mkataba milioni 600. Sasa wenzetu makolo mnaweza?
wataanzaje?
Unaanza vipi nani?
Hela wanatoa wapi?
Pesa wachezaji wenyewe mnachukua ndo hao kina Shibobu. Mmeshawatapika, mmewatapika, mmewarudisha tena.
Mia shilingi 50 50.
Sawa, mcheza
Aje kukuza jini, wanatumia eti utakuja kukuza jina, jina lako lifufuke.
matokeo yake unaambiwa matokeo yake unaambiwa bwana beba beba shilingi ngapi?
150,
150 mara 100 mara shilingi 50 mara shilingi 20 mara shilingi 15.
shilingi 70, leta njoo.
Jamani, mchezaji anauzwa mpaka shilingi 50, shilingi 15. Jamani, tafadhali ndugu zetu, tuambieni kama mmekuwa mawapi na sisi tukusaidieni. Sababu nyinyi mlikuwa mnasemaga kwamba tunakuambia tutakupeni msaada sisi.
Injinia mtu wa watu
Sio msaada mwezi kutupa, sio msaada tulikuwa tunajisaidia sisi wenyewe. Na ndio maana unakumbuka kipindi kile mimi nilikuwa nachangisha bakuli napeleka Yanga. La kwangu mwenyewe nafuata mashabiki wa Yanga nachangisha tu bakuli langu. Sasa nanyi vipi? Mnaomba misaada ovyo ya kazi gani?
pembeni wanatumia kivuli cha kujenga uwanja.
Sajilini wachezaji wenye kiwango kama cha TBS, kama kina Nkane. Sawa, wale ndio wachezaji ambao waliokizi kiwango cha TBS. Sio mnatusajia sajia wachezaji ambao mizee, mibabu. We babu atakuongea
Mwogo mchungu,
we babu paka unamwamkia nani bosi wako?
kina mwogo mchungu
mwogo mchungu
Kina mogo mchungu.
shibobu
Sajili jamani, mnatia aibu. Jamani, ndugu zangu mimi yani wamefeli wameposta bwana.
mmefeli eh?
Wamefeli wameposta.
Wamefeli.
By the way, ushindi ambao leo timu ya Yanga imejibebea ndio ushindi ambao nyinyi mliutarajia?
Unajua bwana, ushindi ni ushindi. Unajua mtu ukimfunga kuanzia goli 2 na maana mshindi mkubwa. Ungemfunga goli 1 angesema umempiga kigoli kiduchu. Na inategemea je, yule adui yako kaja na mazingira yapi? Kama kaja kwa heshima mpunguzie tu idadi ya magoli, pia hata viwili. Hili yule mwingine akaona yule kapigwa goli 2, ngoja mimi naenda mimi pale nikaenda pale pale nacheza mpira ninavyotaka mimi. Sasa yule anajifanya yeye kuja ile kimbele mbele kutaka yeye kwamba yuko juu zaidi, tunampiga goli 5, goli 6, goli 7, ndio uko mbele kwa mbele utatujua sisi nani.
Macho mbele mbele.
Tukikutana wale makorokoro baba.
wameisha.
Hem, tuangaliane kidogo kwanza kaka, endelea
Amekwisha. Kaka. Makorokoro.
kaka.
Nampiga nyingi. Jihadhari na goli 5 Makolo FC.
Swali la mwisho ili mpate mwai, mimi nataka mniambie kuhusiana na wachezaji ambao wapya leo ambao wamechezesha, performance yao mnaionaje?
Mimi niseme kwamba wachezaji waliosajiliwa au ingizo jipya, niseme sio kwamba tumewaonaje, tulishawaona wakatuvutia, tukavunjia mikataba, wamekuja kwetu wanakiendeleza kile kilichotushawishi, na miongoni walioingia leo hakuna aliyecheza chini ya kiwango jinsi alivyotushawishi sisi Young Africans na mdhamini wetu GSM Fantastic.
Kweli. Kweli. Sasa. Fantastic.
Hera, fedha, noti.
Tatizo fedha.
Hera.
Tatizo fedha.
Mane kaka. Muogo wa Jang'ombe ujaulamba mwiko, hata kama ndiyo hivyo ndiyo muwasajilie shibobu. Muogo wa Jang'ombe ujaulamba mwiko, hata kama ndiyo hivyo ndiyo mshajilie shibobu. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Shibabu piga huko.
Toa
Toa nje kwa uchafu huo.
Dickson Job. Wow. Onyango toa nje kule.
Toka.
Mayele. Wow. Manula toa.
Toka, toka, toa, toa takataka hiyo.
Masheri. Wow, Msheri. Yeah! Najua inakela inachoma. Yes, sisi ndo Young Africans, eti mnasema mnakela, mnakela, mlikuwa mnaigiza tu. Mwaka huu kazi mnayo. Sisi ndo Young Africans, timu tulioipenda kutoka ndani ya moyo. Daima mbele, nyuma mwiko. You can't believe your eyes.